Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwenye tafakari yetu ya kila siku. Leo ni tarehe 30 Julai ya mwaka 2019, Jumanne ya juma la 17 la mwaka C wa Kanisa. Kwa pamoja tuungane kumwombea Baba Askofu Mkuu Damian Dallu wa Jimbo Kuu la Songea anayefanya kumbukumbu ya miaka 19 ya daraja takatifu la uaskofu. Ujumbe wa Mungu katika siku ya leo ni kujinyenyekeza kwa Kristo ili tupate fasiri ya mafundisho yake na kuomba neema zake ili tuwe na ujasiri mintarafu tayari wa kuishi mafundisho hayo ili tupate kuurithi ufalme wa Mungu ambaye ni Baba yetu. Karibu sasa tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 13 aya 36 hadi 43. Yesu aliwaaga makutano akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakasema, "Tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni." Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu, lile konde ni ulimwengu. Zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Yule adui aliyeyapanda ni Ibilisi, mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Basi kama vile magugu yakusanyavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru ya moto. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, somo la Injili tulilolisikia hivi punde ni mwendelezo unaotoa ufafanuzi wa mfano wa magugu kati ya ngano aliotoa Bwana wetu Yesu Kristo katika sehemu ya Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 13 aya 24 hadi ya 30. Kristo amekuwa akitufundisha kwa njia ya mifano, na kwa kufanya hivyo anafichua yaliyofichika tangu mwanzo wa dunia. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 13 aya 36. Hata hivyo, katika Injili tumesikia wanafunzi wake wakimwendea baada ya kuingia nyumbani na kumuomba afafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Na Kristo anatoa ufafanuzi wa mfano huo. Hapa tunajifunza juu ya unyenyekevu na ujasiri wa wanafunzi wa Kristo wa kuomba ufafanuzi, wakiwa na imani ya kupata fasiri ya mfano huo. Ndugu wapendwa, katika maisha yetu ya kiimani kama Wakristo, tumekuwa tukikosa unyenyekevu na ujasiri wa kumwendea Kristo ili atupatie ufafanuzi wa mafundisho yake, na hivyo kukosa fasiri ya mafundisho ya Kristo ambayo ni muhimu katika imani yetu. Matokeo yake ni kwamba tumejikuta tukipoteza mwelekeo katika imani yetu na kukengeuka katika nyendo zetu kama Wakristo, na hivi kuwa Wakristo wa majina tu na sio wa kufuata maadili na mafundisho ya Kikristo. Ndugu zangu, tunapaswa kujua kuwa Kristo ndiye mwanzilishi wa imani yetu, na hivyo ufafanuzi sahihi wa mafundisho yake unapatikana kwake na si kwengineko. Rejea waraka kwa Waebrania sura ya 12 aya ya 2. Hata hivyo, katika nyakati zetu hizi ni muhimu kutambua kuwa Kristo anasema nasi kwa kupitia maandiko matakatifu, sakramenti, sala na ibada, na kwa kupitia watumishi wake makasisi ambao wanatenda kwa nafsi ya Kristo katika jina la kanisa, ndani ya kanisa aliye mama na mwalimu wetu mwema. Hivyo kama Wakristo hatuna budi kumwendea Kristo aliye ndani ya kanisa ili kupata fasiri ya mafundisho yake na hatimaye kujua zaidi siri za ufalme wa Mungu na kumjua zaidi Yesu anayejifunua kwetu. Na tukishajua mafundisho yake, yatupasa kufuata mfano wake. Daima tukumbuke kuwa Kristo ni njia, ukweli na uzima, na hakuna aendaye kwa Baba ila kwa njia yake. Rejea Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 6. Aidha, ndugu wapendwa, tumesikia katika Injili ufafanuzi wa mfano wa magugu kati ya ngano. Kimsingi, Kristo ametufahamisha kuwa ufalme wa Mungu una wema na wabaya ndani yake, lakini ni wenye haki ndio watakaong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao ifikapo mwisho wa dunia. Kwa upande wetu kama Wakristo, fundisho hili la magugu ya kondeni litukumbushe kuwa katika muda huu wa huruma tuliopewa na Mungu, tunapaswa kuutumia kwa kujifunza na kujibidisha kuwa watu wema na wenye haki, na hivyo kuwa mbegu njema iliyopandwa na Mungu ulimwenguni. Kama wafuasi wa Kristo, tunapaswa kuwa tayari na kuwa mfano hai wa maisha ya sala na ibada, upendo, amani, huruma, msamaha, utii, unyenyekevu, matumaini na zaidi sana kuwa na bidii katika shughuli za maendeleo ya jamii. Hatimaye tupate kuurithi ufalme wa Mungu huku tukiwa tunang'aa kama jua. Hivyo ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumwombe Mungu atujalie ujasiri na utayari wa kuishi mafundisho yake katika Ukristo wetu, kwa kuwa pasipo yeye hatuwezi kufanya lolote. Rejea Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 5. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateli Wilbrod Angelus Wagi wa Jimbo Katoliki la Mahenge, mwaka wa pili wa masomo ya falsafa kutoka katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Anthony wa Padua, Ntungamo, Bukoba.